Sema we kwa juhudi zako, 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 sema we.
Mtazamaji, leo tukiwa tumebahatika kuwa katika eneo hili la Chumbuni, maeneo ya Masumbani, ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi limetekeleza kwa 100% ujenzi huu wa mradi wa majengo ya wajasiriamali ambao upo katika eneo hili, na wananchi wanapata fursa ya kuomba kupitia uongozi wa mkoa wa Mjini Magharibi ambao wao ndio wasimamizi wakuu katika maeneo haya. Na tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likitekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi hasa katika mkoa huu wa Mjini Magharibi, ambapo wamekabidhiwa ujenzi wa masoko, ujenzi wa viwanja vya michezo na majengo mengine mbalimbali katika miradi mbalimbali mikubwa, ambapo bado tunaona serikali yetu tukufu ya awamu ya 8 inaongozwa chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi likitekeleza agizo hili la ujenzi katika maeneo mbalimbali. Endelea kuona kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi liko katika hali mzuri hasa ya kusimamia ujenzi huu. Jukumu kubwa tukumbuke la Jeshi la Kujenga Uchumi ni malezi ya vijana, ujenzi wa taifa, ambao wao hupata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali ambao yataenda kuwajengea uwezo wa kujiajiri wenyewe na kuondokana na ile changamoto ya kuitegemea serikali katika suala zima la ajira. Kwa hiyo ni kwako mzazi mlezi kutumia fursa hii ya kuwapeleka vijana wenu ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi ili waweze kujifunza stadi mbalimbali za kazi ili kuondokana na changamoto ya ajira kutoka serikalini. Endelea kufuatilia video zetu mbalimbali ili uweze kuona kazi za Jeshi la Kujenga Uchumi ama majukumu makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi, ukizingatia kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi lina kazi mbalimbali ambapo wao jeshi kama jeshi wanatekeleza kwa 100% miradi hii ya ujenzi katika maeneo mbalimbali. Hebu tuende kumsikiliza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akitueleza kwa uchache tu ni kwa kiasi gani majengo haya yataenda kutumika katika mkoa huu wa Mjini Magharibi.
Mimi naitwa Rashid Simai Msaraka, mkuu wa wilaya ya Mjini. Leo tupo katika maeneo ya Masumbani hapa Chumbuni. Kilichotuleta hapa ni kupokea majengo haya kutoka kwa jeshi la JKU kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hivyo maeneo haya yalitengwa maalum kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo, na leo tumekuwa na mwendelezo wa makabidhiano. Kwa tumemaliza makabidhiano leo, na kinachoendelea sasa hivi ni hatua ya kuwakabidhi wananchi kwa ajili ya kuendelea na shughuli iliyopangwa. Sisi kama serikali tunachukua jukumu hili la kuhakikisha kwamba mara tu baada ya kukabidhiwa leo tutaanza utaratibu wa kuwakabidhi wananchi ambao wanastahili kuwepo hapa. Na kama mnavyofahamu kupitia vyombo vya habari ZBC TV na ZBC Radio, tumeshatoa matangazo kwa ajili ya wananchi kuomba anayetaka kufanya biashara zake hapa ambazo zimekusudiwa kufanyika hapa. Kwa hivyo maombi matangazo yametoka. Leo takriban ni siku ya 5 toka tutoe matangazo. Na hapa tuna takriban mabanda 32. Tuna na mengine mabanda 5 kwa ajili ya car wash. Lakini mpaka sasa hivi, na hili ndugu waandishi lichukueni, mpaka sasa hivi maombi tulionayo ni ya watu 7. Kwa hivyo wananchi wakati mwingine wanapokuja na malalamiko kwenye vyombo vya habari, especially Mawio, wawe wanasema vile vitu ambavyo ni vya ukweli, kwa sababu wakisema kwamba haya mabanda yapo na hayatumiki, leo ni siku ya 5 tumetoa matangazo na walioomba ni watu 7 tu. Kwa hivyo tumeamua sasa kufanya vikao na wananchi wa maeneo ya hapa, kuzungumza nao juu ya fursa mbalimbali zilizoko hapa ili na wao wajipatie nafasi hiyo ya kuja kuyatumia majengo haya. Sisi kwetu tunatoa shukurani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa initiative yake ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa aina zote wanapatiwa maeneo mazuri ya kufanya kazi. Hivi tunavyozungumza kwa mkoa huu wa Mjini, masoko matatu kama mlivyosikia kwenye taarifa za habari jana na leo, Mheshimiwa Rais amefanya ziara ya kushtukiza kuona maendeleo ya masoko matatu: Jumbi, Mwanakwerekwe na jengo la soko la Chuini.
Lakini kama taarifa mlizo nazo sasa hivi, soko la Darajani Bazar limemaliza. Kwa hiyo maduka ya wafanyabiashara wa nguo na vitu vingine tayari yamezinduliwa na Mheshimiwa Rais, na wiki hii tukijaliwa tunaanza utaratibu wa kuwapeleka wafanyabiashara kabla ya Ramadhani kuanza shughuli zao. Lakini kama taarifa mnazo, wafanyabiashara wa mbao wapo pale Karakana Chumbuni, takriban huu ni mwezi wa 4. Tulikuwa jengo hatujakabidhiwa, lakini kutokana na umuhimu na uharaka basi wafanyabiashara wale tayari wameshaanza wao toka miezi 4 kabla. Na hapa vile vile watakuja wafanyabiashara kwa ajili ya mambo ya aluminium, ma welding, ma car wash na vitu vingine. Kwa hivyo ni wito wetu kwa wananchi, sasa hivi muda wa kulalamika umepita, ni muda wa kufanya kazi na muda wa kunufaika na kile ambacho serikali wanakifanya. Majengo haya ni kwa ajili ya wananchi, hayabagui. Hayabagui vyama vya siasa, hayabagui dini, hayabagui sijui umetoka wapi. Wewe alimradi umekidhi vigezo, umeomba kama taratibu zinavyoelekeza, unapata nafasi ya kufanya kazi hapa. Uwe ni wa jimbo hili, usiwe ni wa jimbo hili, uwe ni wa wilaya hii, usiwe ni wa wilaya hii, alimradi tu una sifa za kufanya biashara yako hapa, unakaribishwa kufanya biashara zako hapa. Kwa hivyo huo ni wito wetu kwa waandishi, taarifa zetu hizi zifike vizuri kwa wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.